Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Kama meneja nawakaribisha sana Tukuyu Stars katika kiwanda cha maji cha Tukuyu. Karibuni sana, na hii ndio Tukuyu Springs Water Limited kama wengine walikuwa hawajawahi kufika. Ni kiwanda moja ya viwanda bora kabisa hapa Mbeya. Na sisi kama wadhamini wa Tukuyu Stars, timu ambayo ni ina historia katika soka la Tanzania, naomba muwe mabalozi wetu katika kazi zenu za michezo huko, ili tuendelee kuitangaza Tukuyu Springs Water na watu wote Tanzania waendelee kuitumia Tukuyu Springs. Shukrani sana, tuko pamoja na ninyi na tutashirikiana kwa kila jambo kuwezesha michezo, lakini pia kuifanya Tukuyu Springs inakuwa na Tukuyu Stars kwa ujumla. Karibuni sana Tukuyu Springs, karibuni sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Julius Leonard, ni kapteni wa Tukuyu Stars. Mimi naomba nawashukuru sana Tukuyu Spring Water kwa kutupa support. Wawe pamoja na sisi, naamini tutawapa ushirikiano, tutaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo naomba tu watupiganie, tupate udhamini wao, tupate kushinda mechi zote zinazokuja. Kwa lengo letu sisi saizi tuko daraja la pili, lakini lengo letu ni kwenda daraja la kwanza mpaka kufika ligi kuu. Kwa hiyo tunaomba sapota yao, watupe sapota ili tusogee ngazi ya juu tupate kuingia ligi kuu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa sapota ya kwanza, waendelee kuwa na juhudi ya kutuongeza kutupa sapota kwa timu yetu ili ipate kushinda mechi zote zinazokuja.
Kwa majina naitwa Ali Kimwaga, nimechezea Tukuyu Stars toka mwaka 1984 na mwaka 86 tukachukua ubingwa wa Tanzania bara. Nashukuru sana kupata ziara hii nikiwa nimeandamana na wachezaji wa Tukuyu Stars. Ninachowaasa wachezaji wa Tukuyu Stars, naomba wazingatie mazoezi na mafundisho ya mwalimu wanaofundisha, kwani kufanya hivyo ndio mafanikio yao. Na mpira sasa hivi sio mpira wale mama, mpira ni unatakiwa ucheze, ujitangaze ili ufanye biashara, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni biashara, sio kama tulivyokuwa tunacheza sisi, ulikuwa ni mpira wa ridhaa. Kwa hiyo mimi nawaasa sana wachezaji wa Tukuyu Stars wafuate nyayo zetu. Na mimi kaka, yani namchukulia kama alikuwa ni baba yangu. Kwanza nilikuwa nacheza mpira kupitia timu ya Tukuyu Stars, vile vile nilikuwa nafanya biashara kwenye duka lake. Nilikuwa ni muuzaji wa duka lake, nimeishi naye muda mrefu. Kaka alikuwa ni mtu mzuri, mtu mcheshi, na alijituma kabisa kuifanya Tukuyu Stars mpaka ichukue ubingwa. Watu wengine ndio waendelee kuisupport kama hii na hii Tukuyu Spring Water. Tunawashukuru kwa vile na wenyewe wameshaamua kutusapoti.
Jina anaitwa Robins Moikela, ni mwalimu wa hii timu ya Tukuyu Stars na pia ni mwanzilishi wa Tukuyu Stars katika kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ule tulikuwa tumeunganisha vilabu vingi kwa ajili ya kuiunda hii timu yetu. Walezi wetu mimi nakumbuka vizuri walikuwa mzee wetu Ramnik Patel Kaka na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rungwe akiitwa mzee Makobera. Waliungana pamoja na kuweza kuitengeneza hii timu ambayo sasa hivi baadhi ya wachezaji tumeongozana nao, moja wapo Ali Kimwaga na Jim Morede. Hawa ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuichezea hii timu mpaka tunachukua ubingwa. Ali Kimwaga akicheza fullback mbili, huyu kijana Jim Moredi alicheza namba 8, namba 10, namba 11 na pia aliweza kuchukuliwa timu ya national team hii ya Taifa Stars. Tukaendelea katika juhudi yetu ya kufanya mazoezi kwa bidii sana.
Na mazoezi kama inavyofahamika kwamba ndio uti wa mgongo wa kufanikiwa kwa mchezaji. Vijana wale walikuwa wanacheza kwa moyo wao wote na kutaka kupata nafasi katika mashindano. Tulifanya vizuri, tukachukua ubingwa wa Jamhuri, na wakati huo tukachukua na ubingwa wa Tanzania, Tanganyika kwa mfano. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tukaenda tukafungwa kule Kongo, tukarudi hapa. Baada ya kufungwa Tukuyu Stars, wachezaji wote ambao walikuwa wamenyang'anywa na Simba na wengine wakaenda Yanga, bahati mbaya timu ikateremka daraja the next season. Kwa hiyo baada ya kuteremka next season, tukaunda tena timu nyingine tukaipandisha, at the same time tukaenda tena ligi kuu. Karibu tumefanyiwa hivyo mara tatu mfululizo. Sasa baada ya kuona hii hali inaendelea kuwa mbaya, nikawa nimesimama na kuanza kuasa kwamba kwa nini tuwatengenezee wachezaji wetu hawa wa Simba na Yanga tu wasibaki hapa nyumbani. Kwa hiyo njia yetu sasa hivi tunataka tuwatengeneze hawa vijana wabaki hapa hapa kwetu na tuwape facilities zote ambazo hata Simba naweza kuwapa. Kwa hiyo juhudi yetu kubwa ni kuwalea hao vijana mpaka wafikie hatua ambayo tunaitaka sisi na wazazi wao waone hapa Tukuyu wakinufaika na timu yao.
Kwa jina naitwa Hina Ben Ramnik Patel, mtoto wa mwisho wa marehemu Mzee Kaka. Kiukweli ni inatia moyo kwa sababu ni kitu hata sasa hivi ni malaika, hata malaika mwenyewe anafurahi kwa sababu ndoto yake kubwa ilikuwa kuiona hii timu inakuwa. Hata wakati anaumwa alikuwa anatamani yani anatamani timu yake endelee kuwa. Aliendelea kuogelea na ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana michezo. Kwa timu yake hajawahi kuiacha mbali. Kwa alitaka mafanikio mengi. Kwa kama hivi TUKUYU Springs kuweza kutusaidia, tunawashukuru sana kwa kutusupport na tutaendelea kuwa pamoja na tutaweza kuacha mbali.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.